Tumeshuhudia dakika 90 pale uwanja wa Amani Zanzibar kwenye dabi ya Kariakoo na wamemaliza kwa kutoshana nguvu kati ya Young Africans ambaye ndio mwenyeji dhidi ya Simba Sports Club 0-0. Lugano Israel tuko naye hapa kwa ajili ya kujadili kile ambacho kimeonekana kwa dakika zote 90. Lugano Israel, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Mimi niko vizuri, upo vizuri kaka?
E bwana, tunamshukuru Mungu. Game tumeiangalia, tulikuwa naangalizia kupitia American Chips. Hii ndio sehemu ambapo usiku mzima unaweza kupata chakula. Game ilikuwa nzuri, tumetazama. Kiukweli mimi binafsi mzee wa black and white, huwa sipepesi macho.
Kabisa.
Ni mchezo ambao nishazungumza toka mwanzo, Simba ilikuwa na nafasi ya kushinda, si ndio? Na tuliongea, hata ukiingia kwenye platform zangu nilisema Simba na nafasi kubwa ya kushinda. Na leo tumeona Simba jinsi ambavyo wamepressurize na kutafuta nafasi ya kufunga on target zaidi ya 4 ambazo Simba wamezipiga mpaka dakika mwisho anapiga Elie Mpanzu ambaye alikosa utulivu. Lakini ni mchezo ambao Simba walikuwa na stahili kushinda tu, na bahati ya Simba imeshindwa kutimilisha, manake shida ni kwa Simba ni bahati tu. Angalia ni dakika tatu Simba wanapata nafasi ambayo itakiwa goli. Nenda kwenye nafasi ya dakika 13 Loemba yeye na golikipa, na ndio maana tunamuona golikipa Djigui Diarra ndiye ambaye amekuwa man of the match, ni kwa sababu Simba walifanya shughuli zao zote. Kilicho ambacho kimekosekana kwa Simba ni bahati ambayo kila mmoja anawezekana ukakosa bahati, na ukiangalia hata dabi iliyopita Simba alikosa bahati, ndio ambao pia walipiga mipira mingi sana kuingia kwenye lango la Yanga, lakini ni bahati tu Simba walikuwa wameikosa. Mechi hii aliyeiua kabisa, yani walioua Simba ni mwamuzi msaidizi Kasimu Mpanga wa Dar es Salaam, ndiye ambaye kaiua, na wasije watu wakaenda kumlalamikia mwamuzi wakati. Mwamuzi wakati yeye kaenda kumuuliza linesman, kwa maana msaidizi, bwana, lile nafasi ilikuwaje? Goli lilikuwa ni clear kabisa, kwa sababu mwalimu hakuwa ameotea. Mwalimu alikuwa kwenye nafasi yake kabisa ya kwenda kufunga bila maana yake alikuwa onside, hakuwa offside. Sijui kitu gani ambacho kimemfanya Kasimu Mpanga aone kama ile ilikuwa ni nini? Ni offside. Lakini Simba ameumizwa katika mazingira hayo. Katika mazingira ambayo amepita, unaweza ukazungumza kwamba hawakuwa na bahati, kwa sababu kila kitu ambacho amekifanya Simba amekifanya. Kitu kingine ambacho naweza kasema, Steven Barker, kocha wa Simba, alikosea hasa katika maingizo ya baadhi ya wachezaji ambao ulikuwa unaona kabisa mpaka kipindi cha pili kinageuka, sawa. Chama alikuwa tayari ameshindwa kuisaidia Simba kwenye mikimbio halisia, kwa sababu Simba, angalia kwa Libasse Gueye alikuwa na uwezo wa kukimbia sana na mpira, umeelewa? Nenda kwa Set Haura alikuwa anakimbia na mpira, nenda kwa Luemba walikuwa anakimbia na mpira. Chama alikuwa anaweka sehemu ya ushambuliaji kuwa dormant, sehemu pekee ambacho mwalimu kama Steven Barker angeweza kuconvert vizuri. Morris Abraham ndio mchezaji ambaye alikuwa anahitajika sana sana tena sana kuingiza kuongeza pressure kwa Simba. Kama angeingia Morris Abraham na angekuwa na time nzuri ya uwanjani, mimi naamini Yanga wangefungwa mchezo. Yanga walishindwa kuhimili shambulizi za Simba, lakini kwenye mikimbio ya Chama ndio ilikuwa inapunguza, ilikuwa inapoza. Kuna maeneo si Yanga unaona ilikuwa inaacha magepu, lakini magepu yakikutana na Chama, Chama anaacha tena magepu. Kwa Yanga alikuwa anaenda kuconvert ule mpira unarudi kwenye nafasi yake. Kipindi cha pili cha kwanza chote Simba walikuwa na stahili kupata goli, lakini ilikosekana ile pressurize kutoka hasa kwa Chama. Lakini kama kipindi cha pili mwalimu angesema aingie Morris Abraham, tunafahamu Morris Abraham ni one touch, speed, accuracy na mikimbio mingi. Tempo angeiongezea tempo mwalimu wa Simba, tempo ya mchezo angeongeza tu kidogo kwa kumuingiza Morris Abraham ambaye tunajua tempo ya mchezo akiingia Morris Abraham inaongezeka. Yanga wangeachia tu kwa namna yote ile. Kwa kweli Yanga kwa dabi hii walikuwa wamezidiwa na Simba. Yaani unaweza ukazungumza kwamba Yanga kukosekana kwa Pacome Zouzoua kulikuwa kunaonekana namna ambavyo ilikuwa inakuwa nyepesi. Ulikuwa unamwangalia Maxi Mpia Nzengeli akiingia, lakini kama anakosa option hivi. Unaona kama Mudathir kuna sehemu yani alikuwa anajaribu kwenda, lakini alikuwa anakosa mtu ambaye anaweza akauchukua kaondoka na kijiji na kuamua katika michezo mikimbio pembeni. Mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini mimi nabakia pale pale. Kasimu Mpanga Amewanyima Simba nafasi kabisa ambayo ilikuwa ni clear goli ambalo Mwalimu Suleiman Gomez hajawahi kufunga goli kwenye dabi. Kamnyonga Gomez ile goli, lakini kanyonga Simba ambayo imepasuka mara sita mfululizo na Yanga, kainyima nafasi ya ile goli. Kwa hiyo pamoja na kwamba mchezo ulikuwa mzuri, bato ilikuwa ya kutosha kabisa. Niona bato kama ya Kibabage na Israel Patrick Mwenda ni bato ambayo ilikuwa inafurahisha. Lakini njoo kwenye bato na upinzani mkubwa ambao alikuwa anauonyesha kwa maana Mohamed Hussein na Libasse, umeelewa? Ilikuwa bato ya kutosha kabisa, ilikuwa ni burudani ya kutosha. Lakini kuna kitu ambacho sasa nakizungumzia, ndio nakizungumzia kwa mwalimu Steven Barker, kama angesema amwachie Libasse, umeelewa? Kumuingiza Elie Mpanzu Kibisawala, mimi sikuona kama ilikuwa na impact. Wakati Libasse alikuwa bado ana energy, ana uwezo wa kuconvert nafasi na kuingia ndani. Kikubwa ilikuwa ni pale katikati. Yaani kocha Barker kama angeweza kumuingiza, kwa maana mtu ambaye anaweza kuongeza tempo, sawa, ile tempo angeiongeza. Sikuona umuhimu wa kumuingiza Elie Mpanzu. Angemuingiza Morris Abrahamu, mungeona ambavyo hali ingekuwa mbaya. So far so good. Mimi nimpongeze refa wa mchezo ambaye alisimama pale katikati, aliongoza vizuri mchezo, lakini alienda kuharibu mchezo ni Kibendera, ambaye sioni sababu kitu gani ambacho kilimwambia akasema ile ni offside. Kikweli kabisa.
Sio kwamba mazingira yalikuwa tight sana ndo tunayaweka kwenye makosa ya kibinadamu.
Huwezi ukasema makosa ya kibinadamu kwa sababu ukiangalia mpira ulikoanzia, alikuwa Suleiman Mwalimu mwenyewe alikuwa na mpira pembeni. Akawa kama anataka kuutuliza, akamwachia nani? Akamwachia Anicet Oura. Sasa Ahoua baadaye akauseti mpira kuingia ndani. Kuna wakati mwalimu Suleiman Mwalimu alikuwa kama yuko offside akaingia ndani. Wakati anapiga Anicet Oura tayari alikuwa tayari ashaondoka kwenye eneo la kuotea, alikuwa katika onside ambayo huwezi kusema ilikuwa ni offside. Sasa ndo najiuliza Kasim Mpanga alikuwa yuko wapi wakati huo? Kasim Mpanga ndiye ambaye kaiua Simba. Umeelewa? Kasim Mpanga alistahili kuwa na utulivu kuona kwamba nani alistahili kupata nini. Kama ilikuwa kwenye nafasi ile za mwanzo kabisa, kama Suleiman Mwalimu alikuwa ameugusa mkono, manake yani mpira kugusa mkono, labda atuambie kama ndo hicho, lakini haionyeshi kama ilionekana kama mpira ulimgusa mkono wa Suleiman Mwalimu. Lakini sidhani kama offside, kama aliamua kwa offside, tuna tatizo kubwa la waamuzi wetu hapa Tanzania. Yaani kuna sehemu baada ya mtu kuwepo uwanjani, mtu anakuwepo nyumbani, labda anasonga ugali au analipa madeni au anafikiria watoto wake watakula nini, kutakuwa na tatizo. Lakini kama alikuwepo uwanjani kabisa aseme offside ile pale, hakuna. Hakuna.
Kwa namna ambavyo umewatazama Simba, hii ni sajili mpya za ya dirisha ingizo dogo, lakini bado ni machachali na wameonyesha uwezo mkubwa kwa siku ya leo. Ukiwatazama wote watatu, mtazame Luemba, uje mtazame Anicet Oura, uje mtazame Libasse Gueye. Nini ambacho wametuonyesha leo kwenye dakika 90?
Dakika 90 zimeamua na zimeonyesha kwamba Simba wana kikosi kizuri sana. Mimi nishai kuzungumza nikasema Simba sasa hivi wana sehemu yao ya ushambuliaji ni bora sana, sehemu yao ya ushambuliaji hasa ukitokea pembeni, umeelewa, utulivu, spidi. Ndio maana kwambia bato ambayo ilikuwa inaonekana kati ya Mohamed Hussein Tshabalala na Libasse ilikuwa ni bato ngumu sana kwa Mohamed Hussein, lakini kuna sehemu ameziwini na kuna sehemu amepunguzwa, kuna sehemu kulikuwa kuna kijiji jamaa itabidi akate katikati, umeelewa? Wale jamaa itabidi wakubali tu kwamba huyu jamani ni fundi. Kwa hiyo usajili za Simba ambao wamezisajili, si ndio? Ni sajili ambazo zimeenda kuleta impact. Ukiona hata flow ya Simba ni ya timu ambayo inatisha, si unanielewa? Kwa hiyo Simba amesajili vizuri. Yanga hawakuwa na moment nzuri sana uwanjani, hasa kwa jinsi ambavyo tunafahamu Yanga. Na mimi nimegundua kitu kimoja, kukosekana kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni engine ya Yanga, yani hata timu yenyewe na flow ikitegemea baadhi ya matukio kutoka kwa Pacome. Kwa hiyo kukosekana kwa Pacome pia kulipunguza hiyo. Na najaribu kufikiria Yanga ambayo imesumbuliwa na Simba, kama angekuwepo Azizi, angekuwepo Clement Mzize labda kwenye upande wa winga, angekuwepo Pacome, sidhani kama mazingira tungezungumza ambavyo Simba ameweza kutamba kwenye huo mchezo. Pengine tungezungumza kitu kingine, kwa sababu naamini ni watu ambao wana uwezo wa kuamua mechi. Lakini kukosekana kwa watu wawili ambao spidi, Accuracy na ukomavu kwenye mechi kubwa, inawezekana pia Yanga walirudi nyuma wakaona kwamba haikuwa sawa. Kujiachia haikuwa sawa kujiachia sana. Lakini hebu muangalie mtu kama Depu. Depu ameonekana katika tukio moja tu. Kuna shuti ambalo alilipiga ilikuwa off target. Ndio tukio ambalo lilionekana Depu kama alikuwepo. Umeelewa? Ni kwa sababu gani? Mipira mingi ilikuwa iko eneo la nani? Eneo la Yanga. Yeye alikuwa anakosa nafasi ya kupata ile mipira. Lakini hata zile huduma za kufikia ile mpira ilikuwa inanyonywa na viungo wa Simba pale katikati. Kwa hiyo pia unaweza ukawapongeza Simba kwa sababu kutokana na mazingira ambayo amepitia Simba ya kunyanyaswa mara 6 mfululizo, unakosa ubingwa mara 4 mfululizo, unaenda kukutana na timu ambayo ikikupasua inakupasua mara 7 mfululizo. Simba nilizungumza kwamba Simba ndio ambao walikuwa na pressure kubwa sana kuliko hata Yanga. Kwa hiyo hata Simba ndio walikuwa na hamu sana. Nadhani hata watu ambao walinukuu baadhi ya vitu nilikuwa nazungumza nikiwa mjini FM, niliwaambia Simba ndio ambao watakuwa na pressure zaidi, lakini Simba ndio ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi ya kuweza kushinda huo mchezo. Na kwa nini washinde Simba? Ni kwa sababu Simba walihitaji kutumika sana, kujitoa sana na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ili wakae katika mazingira mazuri. Yanga walishashinda kila kitu huko. Yaani mara 6 mfululizo Yanga wanataka nini tena? Kwa hiyo Simba kunyongwa na mwamuzi msaidizi, yani itaenda kuwauma zaidi. Nadhani mtu ambaye atakuwa ni story sasa hivi za mtaani atakuwa ni Kasimu Mpanga, mwamuzi wa pembeni nambari 1, ambaye ndiye ambaye itakuwa ni story. Tena haitakuwa tena kwa mwamuzi wa katikati ambaye ndiye ambaye watu walikuwa na mashaka naye. Mwamuzi wa kati kajitahidi sana, kila kitu kimekuwa sawa, huwezi kumlaumu kwa chochote. Kama ni kadi nadhani ni kadi 2 katoa kama sio moja. Lakini kajitahidi sana kumaintain mchezo, ulikuwa na heshima na vitu vyote vimefanyika vizuri. So far so good, mchezo ulikuwa ni mzuri.
Gepu la pointi 5 kwa upande wa Simba wakizidiwa na Young Africans kwa pointi hizo na Young Africans kuendelea kukaa kileleni. Hii ina tafsiri gani?
Tafsiri ya Simba kuwa nyuma kwa pointi 5 dhidi ya Yanga, yani ni kwamba Simba alikuwa analazimika sana umchezo wa mfunge Yanga ili wapunguze lile gepu, ili kama Simba anataka kwenda kuchukua ubingwa, yani Simba itakiwa wamfunge Yanga. Mimi ukiniambia kuhusiana na ubingwa, yani Simba wameushauacha kwa hatua 5 ubingwa. Yani kupata Simba inahitajika yeye mwenyewe Simba aongeze jitihada za kupambana, si ndio? Za kufikia huo ubingwa kwa hatua 5 ambazo ameacha na Yanga, lakini huku akiwaomba wengine wamsaidie kumpunguzia hizi hatua za kupunguza hatua za Yanga. Sio kama naelewa vizuri. Maana yake ni nini? Simba ili aweze kuwa bingwa inatakiwa yeye ashinde mechi zake. Umeelewa? Lakini lazima aombe maombi yawe mengi kwamba iwepo timu ambayo inaweza kuifunga Yanga, ipunguzie hatua za Yanga. Maana yake Yanga akifungwa atakuwa amemsaidia Simba kumsogelea Yanga, atakuwa amepunguza pointi zake, si ndio? Kwa hiyo Simba wakati yeye anakimbia kwa uhakika, lakini awe na maombi kuwepo na timu nyingine ambayo inampunguzia spidi Yanga, ili mechi nyingine ambayo atakutana na Simba na Yanga, dabi nyingine, maana yake Simba akimpasua Yanga atakuwa ameshafikia zile hatua, si unanielewa? Maana yake Yanga akifungwa atakuwa amepunguza bakia pointi 2, sio? Simba akikutana na Yanga atakuwa amesharudi kwenye ile gap ambalo ni sawa la yeye mwenyewe kuchukua bingwa. Lakini nikisema kwa upande wa Simba kuchukua bingwa, kwangu simpi nafasi Simba kuchukua bingwa. Hii mechi angekuwa ameshinda ningesema Simba anaweza kaenda kuchukua bingwa. Hii ndio inamrudisha nyuma. Kwa sababu Yanga inawezekana akaenda kutoa sare mchezo mmoja, si ndio? Au akafungwa mchezo mmoja, maana yake atakuwa ako sawa na nani? Na Simba. Je, Simba tuna uhakika huko mbele hawatoi sare yoyote? Kwa hiyo Simba kwenye ubingwa mimi hapana, ninamtoa kwenye mbio za ubingwa, lakini kwenye mchezo huu ambao amecheza nampongeza Simba, amecheza vizuri na alikuwa bora. Nadhani watu wengi wameona Ally Kamwe akiwa yuko pale anaangalia mechi, ile sura ya Ally Kamwe ulikuwa unaona kabisa kwamba naona da, leo nimeingia choo kigumu, choo ambacho inabidi usimame ndio ujisaidie. Yaani kilikuwa ni choo kigumu sana kile ambacho Simba amekionyesha.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.